Habari yako mwana SnS, ni siku nyingine tena tunakwenda hewani. Kipindi ni Fix You with Kamrin. Majina yangu mimi naitwa Irene Kamgisha. Nipo na mgeni wangu wa nguvu sana, ni mama ambaye nimeanza kumfuatilia toka zamani sana. I'm not sure kama yeye mwenyewe anajua hilo, lakini nimeanza kumfuatilia toka zamani sana na najisikia mwenye furaha na bahati kukaa na kufanya mazungumzo naye siku ya leo. Ni mama mwenye busara naweza kusema, lakini pia mifano yake na mafundisho yake yapo practical. Yaani kuna mtu anaweza akazungumza ukahisi ni vitu vya kufikirika, lakini Mama Terry akizungumza unaona the practical viewpoint anakotokea na anakoelekea. Kwa hiyo tuko naye leo hapa kwenye Fix You tuweze kufix mitazamo yetu, tuone tunafanikiwa vipi kwenye mahusiano yetu ya kawaida. Karibu sana Mama Terry, wasalimie wana SnS.
Asante sana wana SNS.
Yeah.
Naamini hamjambo, maanake ndio kwanza mwaka mbichi ndio unaanza, kwa hiyo na nguvu mpya ya mwaka mpya.
Okay. Umemaliza?
Nimemaliza, nishawasalimia.
Sawa, mama, kuna vitu vilinifikia kwenye dawati hili la Fix You na kilio cha wanawake wengi. Wengine wanakuta wamekutumia DM, wengine unakuta wanakutafuta huko TikTok, wanauliza kwamba mwanaume akichepuka. Hiyo ni yani wanavouliza swali anakuambia mwanaume wangu amechepuka, lakini je, niondoke? Yani kwa hiyo ni kama anataka justification kwamba kuchepuka kwa mwanaume kuna mruhusu mwanamke kutoka kwenye ndoa. Kwa hiyo mimi nikaona hili swali nikuletee wewe mwenye busara zake uweze kutusaidia.
Nimelisikia ni mawili. Anaweza akachepuka mwanamme kwenye ndoa ikawa ndio mwisho wa ndoa, inawezekana, lakini kwa asilimia kubwa sana inakuwa si mwisho wa ndoa wala mahusiano. Maanake mahusiano si lazima tu iwe ndoa, hata kwenye urafiki wa mwanamke na mwanamme, boyfriend na girlfriend, inaweza ikawa uchumba na mwisho inakuwa ndoa. Hasa tuzungumzie nini kati ya hivyo, ndoa tu ama tujimwage kwa kote?
Tujimwage kote.
Okay, kote inaweza ikawa ni mwisho wa mahusiano, lakini pia inaweza ikawa si mwisho wa mahusiano kwa kote kote huko, kwenye uboyfriend, ugirlfriend, vile vile tukija kwenye uchumba na hata kwenye ndoa. Inategemea. Mwanamme amechepuka, ilikuwaje? Hali halisi ile scenario iliyomfanya akachepuka huyu mwanamme, hiyo kuna sababu nyingi mwanamme anaweza akachepuka, lakini sasa hapa tunazungumzia ameshachepuka kwa sababu yote ile iliyopo iliyomfanya achepuke. Sasa yule mwanamme, wewe mwanamke kwanza unaangalia, nimejuaje kwamba huyu mtu wangu kachepuka? Amechepuka waziwazi, aonekane bila kujali, pengine mimi kwa urahisi naweza nikajua, ama amechepuka kwa kujificha sana, hii nimejua bahati mbaya. Hilo ni moja la muhimu sana, kwa sababu kuna mwingine hana alichopungukiwa nyumbani, lakini anachepuka tu, anachepuka tu, na kuna sababu zake. Anaweza akachepuka kwa sababu gani za kwake yeye, lakini katika kuchepuka kwake, whatever sababu, hakuwa anataka mtu wake afahamu, hakutaka kabisa, kwa akafanya siri. Mathalani, mtu anaishi Dar es Salaam, kasafiri kaenda Mwanza ama kaenda Arusha, alafu kule hakufanya hayo mahusiano waziwazi, umeona eh? Lakini akaonekana, mtu akamuona, na mtu huyo anamfahamu mkewe, na akaja akamweleza mkewe. Ina maana asingemuona mke asingejua, na huyu mume ameona siko kwenye eneo langu ambapo mke wangu anaweza akafahamu kwa urahisi.
Yes.
Kwa hiyo pale unaona kwamba pana heshima. Kafanya lile tendo, lakini pana heshima. Hakutaka, hakukusudia mwenzake afahamu, awe ni girlfriend, awe ni mchumba, awe ni mke, hakukusudia afahamu.
Imetokea bahati mbaya. Hilo la kwanza. Na kuna scenario ambayo anaishi kwenye huu mtaa, mtaa wa pili ama watatu, amechepuka. Pana msichana ambaye kachepuka naye, akijua wazi kwamba nyumba kadhaa tu mke wangu anaishi. Sasa hapo huyu ni kama aidha amefanya uzembe ama hakujali hata mwenzake kama atafahamu ama hatafahamu familia yake, hakujali.
Utajisikiaje?
Hakujali. Kwa inategemea michepuko ulikuwaje. Hilo la kwanza. La pili, huyu mtu baada ya kuchepuka na mwenzake amefahamu na amemuuliza, ile response yake ndio inaangaliwa kwamba mahusiano yavunjike ama yasivunjike. Ile response yake ndio nimechepuka, kwa hiyo mimi si mwanamme bwana, kwani ulitakaje? Kwani mimi ndio wa kwanza kuchepuka? Pale hajali,
Yes.
kwa sababu hakuna kitu katika mahusiano kinacholeta maumivu ukiachana na kipigo. Hakuna kitu kinaleta maumivu kama mwenzako kuchepuka. Manake yani ile ni kwamba amekubetray.
Yes.
Umeona eh? Na amekuumiza hisia zako, mtima wako, hisia za ndani ameumiza. Amevunja uaminifu. Kwa sababu tukumbuke kwamba mahusiano ya aina yoyote ni contract. Contract si ndoa tu, hata girlfriend na boyfriend. Nataka tuwe marafiki, uwe girlfriend wangu, okay, na wewe unakubali. Ile ni contract, verbal contract.
Yeah.
Si kama nataka uwe girlfriend wangu lakini na wengine watano. No, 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 no. Ni mimi nichague nataka watano tuwepo wote ni magirlfriend. Lakini unaposema nataka uwe girlfriend wangu ama naomba uwe girlfriend wangu, whatever the case, mmekubaliana, ile ni contract, verbal contract. Inapofika uchumba, betrothal, ile ndio contract kubwa zaidi. Kwamba wewe katika wengi nimekuchagua wewe, uwe wangu wa maisha. Sasa pale procedure zinaanza za mahari, za kupanga harusi nini, umeona eh? Ile ni contract. Na unapoingia kwenye ndoa ni contract kubwa zaidi, kwa sababu pia ina mashahidi, iwe serikalini iwe ya dini.
Yes.
Ile mashahidi wa dunia na mashahidi Mwenyezi Mungu ni contract. Sasa huyu mtu anapovunja contract ni maumivu makubwa sana.
Yes.
Sasa anapokujibu akiona hapa nimechepuka, akaona kwamba ni right yangu kuchepuka, ambapo pana contract, hana right ya kuchepuka, lakini kachepuka. Sasa pale inategemea, mahusiano yanaweza kavunjika. Inategemea wewe uliyefanyiwa kile kitendo na wewe uliyejibiwa, response ya ule mwenzako imekuwaje, uamuzi wako ni wewe sasa mwanamke kuamua, haya nayaweza, Naweza kuvumilia, naweza kunywa hii ngabu nikaimeza nikaimezea. Yaani unamwona mtu amechepuka halafu anakuambia da, kweli nimepitiwa, ni ibilisi tu. Pamoja kwamba hakuna ibilisi yoyote, ibilisi ni yeye mwenyewe. Kena anakuambia ni ibilisi tu, shetani kanipitia. Unajua shetani anasingiziwa mambo mengi sana, kila rangi anapewa shetani.
Yeah. Yeah.
Ni shetani tu, nimekosa sana, nisamehe. Nimepitiwa, nisamehe, kweli sikupenda kukuumiza, basi tu. Ama nilikuwa nimekunywa siku hiyo, naona tena na nini, basi nikamwona yule mwanamke, nikamwona kama Beyonce vile ama Rihanna, nikaenda naye, lakini nisamehe sana, sitarudia tena. Sasa unaangalia ile kauli yake na unamwona kweli huyu mtu yuko remorseful, kweli huyu mtu anajutia ile hali. Unaona eh? Unajua anasema maneno mema umtoa, maneno mazuri umtoa nyoka pangoni. Ulimi tu akasema vizuri, unaweza inauma sana, lakini ukaona bwana usirudie tena, lakini unajua umeniumiza, nimekuumiza kipenzi wangu, nisamehe sana, la azizi nisamehe. Akakupiga labda kadina hivi na nini, umeona
Lakini sasa Mama Terry, kuna wengine ambao wanafanya hivyo, mara ya kwanza unasamehe, mara ya pili anarudia tena. Yaani inakuwa sasa ni endelevu.
tunaelekea huko. Sasa hebu tutoke kwenye haya mahusiano ya girlfriend boyfriend, tuje tuende kwenye mahusiano ya uchumba na ndoa. Huyu kafanya hivyo. Inapofikia mtu ukaamua kwamba huyu ni mchumba wangu, Jua historia yake, dating history yake ni muhimu sana. Sio kuchukulia, usichukulie poa. Ujue kwanza historia ya ule mtu, dating history yake nyuma. Ukiifahamu hiyo, utaweza kuanza kufanya analysis ya huyu ni ana michepuko, ni rahisi kuchepuka ama si rahisi.
Sasa mama.
Ameanzana na wewe baada ya kuachana na mtu miezi miwili tu iliyopita. Na huyo wa miezi miwili iliyopita walikaa miezi 6. Na kabla ya huyo wa miezi 6 alikaa mwezi mmoja tu, alikuwa ameachana tena na Veronica. Lakini Veronica naye walikaa miezi 4. Kabla ya Veronica kulikuwa na Halima ambaye alijitahidi tahidi, walikaa miezi 8. Lakini pale palikuwa na Paulina ambaye walikaa mwaka. Sasa huyo tena ndio unataka awe mchumbako nawe mumeo. Wewe unajitafutia mwenyewe.
Saa nyingine ni ngumu kujua historia ya mtu na hawa viumbe hawagi wa kweli mara nyingi.
Jitahidi. Historia inategemea ataropoka vipi, inategemea kuna mahali anaweza karopoka, alikuwa nao wa zamani, lakini ana marafiki, ana ndugu na jamaa. Unajua tunapokosea watoto wa kike, unakutana na mwanamme alafu ameficha kucha zake zote, unamwona ni malaika ameshuka leo. Umeona eh? Hutaki kujua chochote, lakini ana ndugu huyu. Unaangalia sasa hivi kuna pages kwenye mitandao. Kuna mitandao ya kijamii. Unaangalia ana Facebook, ana Instagram, unaangalia hata comments anazojibu kwa wenzake.
Yes.
I mean, lazima umchunguze man. Utakwenda tu kijumla jumla tu. No. Lazima ufanye research kwa sababu huyu ni mtu ambaye mnaishi naye maisha.
Yeah.
Sasa kama ni maisha, lazima na wewe uchukulie kimaisha hivyo hivyo, kwamba hii ni everlasting, na kama kweli unataka iwe everlasting, basi mfahamu vizuri. Mbona hata tunapoenda masokoni jamani, unataka kununua embe unalicheki, likoje, unaliangalia, nanasi unaangalia, je, kuna mahali pamepondeka, pameoza kidogo. Mchicha unaangalia, mchicha huu ni fresh, ni wajana, umetiwa tu maji. Mbona tunaangalia hata mchele huu utakuwa ni mchele mzuri. Tena wakati mwingine unachukua unaunusa.
Unanusa.
Why?
Yes.
Ye humnusi wala humgusi wala humgeuzi wala humwangalii, alafu eti ni wangu mwenza wa maisha. No, hapana. Zamani ndoa ilikuwa wazazi wanafunga safari mkoa mpaka mkoa anakotoka yule bwana, wanaenda kupeleleza. Je, huko kuna historia ya kifafa? Je, kuna historia ya ugonjwa?
Yes.
Je, kuna historia ya wizi? Je, kuna historia ya zinaa? Wanaachika achika, wanaachaacha wanawake, yote hiyo full package. Sasa hivi hamna, unampeleka tu nyumbani, huyu ni mchumbangu nimeleta kuja kumintroduce, na wazazi hawana mengi, basi mnaoana. Sasa unakikuta cha moto, anachepuka leo, kachepuka na huyu, anakuomba radhi sana. Tena hawa wanaochepuka sana wanajua kuomba radhi, manake ni magangwe. Baada ya muda kidogo unasikia kachepuka tena. Sasa wewe itakuwa ni wakusamee, kusamee, kusamee. Kwa kweli uhusiano kama unajithamini na unajitambua, uhusiano kabla haujafika mbali unaweza ukavunjika. Lakini inapokuja kwenye ndoa sasa unaangalia,
Tawezana.
manake ulishakosea, hukufahamu historia yake ya nyuma, sasa unayaona na anakupa makavu live. Kwa hiyo sasa ni wewe mwenyewe kuangalia, nitaweza kuendelea ama siwezi?
Yeah.
Je, huyu mtu anaonyesha kama kweli ni mkosefu, amenikosea? Je, ananijali ama anataka kuniumiza tu?
Sawa sawa. Nilikuwa na swali hapo, umetaja mazingira ya namna mtu mwanaume akitaka kuchepuka. Of course na wanawake wanachepuka siku hizi. Kwa hiyo kama kwa mfano huyu mwanaume akachepuka maisha yake yote, nikaja nikagundua huko mwishoni kabisa. Kwa hiyo hiyo ni yani, Mama Terry, mimi nataka kujua kuchepuka ni halali au sio halali. Kwa sababu haijalishi mazingira, as long as amechepuka, amechepuka tu.
Mimi nasema hivi, kuchepuka si halali, isipokuwa hapa duniani wanaume wamejipa license ya kuchepuka na wanadanganyana, wanaambiana kizazi hata kizazi kwamba wewe kuwa mwanamme lazima kuchepuka.
Ya kufanya hivi. Yeah.
Kwanza hebu angalia, we huoni hata wanyama Hata jogoo ana matetea wangapi?
Mm. Mm. Mm.
Ehe, kwa hiyo wewe uwe hivyo. Huoni machifu wanawake wangapi? Wewe kibayolojia unaweza ukachepuka. Ni kweli kibayolojia wanawake na wanaume wanatofautiana.
Yes.
Nakubali kabisa, kwa sababu wanasema love to a woman is a thing apart.
Mhm.
Yaani mwanamme mapenzi yake anaweza ametoka kwenye mapenzi mazito kabisa, pengine hata mapenzi mapya, lakini akaenda kazini akaperform vizuri, wala sikumbuke kule.
Mhm.
Is a thing apart. Yani akitoka pale anaweza yani akafanya mambo yake vizuri sana.
Mm. Mm.
It's a woman's whole existence. Mwanamke anapumulia hapo.
Mm.
Kila anachokifanya, akipika anakumbuka. Akiwa sijui kazini anakumbuka, akiwa hata ana mtoto anakumbuka, ananyonyesha mtoto anakumbuka babake.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Yani mwanamke mapenzi ni maisha 24/7.
Yeah.
Ndio tunapotofautiana. Mwanamme anaweza akachepuka kikweli kabisa, akachepuka na mwanamke tena, ule mwanamke hata akimwomba namba ya simu ule mwanamume anakasirika.
Mm.
Mimi nakumbuka nimeshuhudia
Mm.
mwanamme amechukua mwanamke ameenda naye, ilipofika saa 10 za usiku anamfukuza. Sasa mwanamke anambia sasa naenda wapi saa 10 za usiku?
Mm.
Sio kama mwanamke ana kasoro, anaona tu nimekosea, nimechukua nini, nilikuwa nimekunywa, yani ameshamaliza ile sexual act, hamtaki tena.
Mm.
Kwa mwanamke kabasi nivumilie mpaka asubuhi ndio niondoke. Basi labda nikuchukulie chumba kingine. Mwishoni ikawa kuita teksi na kumuondoa. Umeona?
Okay.
Lakini mwanamme si lazima wengi wafanye hivyo.
Mm.
Lakini kuna mwingine akishafanya kile kitendo na mwanamke ambaye amemfuatilia hata miezi 6 akampata mchepuko.
Yes. Mm.
Maana si ule mchepuko wa kumweka mizizi, mchepuko kaenda naye one time ile asubuhi yameisha. Hata akiombwa simu hapigi. Mwanamke akimpigia simu tena inakuwa ni ghasia.
Mm.
Yaani pale imeisha, imeisha. Lakini mwanamke kumbuka ndiye atakayeomba simu. Kwa sababu mwanamke anataka continuation.
Mhm. Mm.
Mwanamke hataki cha mara moja hii kiishe.
Mm.
Umeenda na mimi, nimekupa mwili wangu, tumeshiriki kwenye hili tendo, basi iendelee.
Mhm.
Kwa hiyo ndio tofauti zetu.
Mm.
Ndio maana wanaume wanajipa leseni kwamba tunaweza, sisemi nahalalisha wachepuke, lakini hata nisipohalalisha wanachepuka tu. Lakini anapochepuka mwanamme kimaumbile haweki feelings pale.
Yes.
Ile inakuwa ni sexual act tu. Amemaliza pale, amekidhi haja zake, imekuisha.
Imeisha hiyo.
Hatari sasa ambayo inaweza ikavunja mahusiano, kama yule mtu inategemea amechepuka na nani na baada ya kuchepuka kafanya nini.
Mhm. Mhm.
Tukiacha hii ya kwamba kaomba msamaha, kajulikana nyumbani, hakujulikana nyumbani.
Yeah. Yeah.
Mwanamume anaweza kuchepuka alafu Mungu apishie mbali, siku amekufa ukaletewa watoto 4.
Mm.
Hukujua kabisa. Lakini alikuwa na mchepuko.
Yeah.
Nyumba ndogo hiyo.
Na hiyo inawakuta wengi.
Ehe. Sasa inawezekana yule mume bado yuko hai, na napenda wanapokuwa bado wako hai, we ukafahamu kwamba amechepuka, amepanga na sehemu huko, ama amejenga kabisa nyumba na kuna mtoto. Sasa ile hata kama ameachana na ule mchepuko, hata kama yule mwanamke aliyezaa naye kaolewa, lakini pana yule mtoto, pana undugu wa maisha pale kutokana na ule mtoto. Kila hatua moja ya mtoto yule mama atakuwa bado ana mahusiano na ule baba. Na kama mama yule bado yuko na ule mtoto, mtoto kaumwa, ndio simu za usiku wa manane. Pengine hajaolewa, anamtaka, kwani huyo mkewe kuna nini?
Mm.
Atatoka tu. Lakini ule mume anaheshimu ndoa yake.
Yes.
Inawezekana ule ujauzito kule ulikuwa bahati mbaya, lakini kuna mwingine haukuwa bahati mbaya kwa sababu ni mahusiano yalikuwa yanaendelea na alikuwa anajua mimi nafanya ngono zembe, kwa hiyo panaweza pakawa na mtoto. Kwa hiyo inategemea. Mahusiano ya ndoa yanaweza kavunjika kwa swala kama hilo. Lakini kuna ile ambayo inaweza kavunja zaidi mahusiano ya ndoa, unakuta amechepuka na mdogo wako au na dadako tumbo moja
Hey. Mhm.
au binamu au best friend wako ambao ndio sana rafiki yako mpenzi kabisa, ambaye mambo yako yote anayafahamu.
Mm. Mm. Hiyo ipo sana. Hiyo ipo sana.
Ndio maana tunasema mambo ya ndani, mabinti yawe ya ndani, kina mama.
Usimwamini mtu chini ya mawio ya jua ukamweleza siri za ndani za ndoa yako. Ndoa yako ni yako. Kama unataka sana kuongea, ongea, jifungie chumbani kwako uongee na kuta za chumba chako. Usimwamini mtu. Au nenda baharini, kama uko karibu na bahari, nenda baharini ukaongee na ile bahari, uiambie mume wangu ni hivi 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 na hivi. Usimwamini mwanadamu.
Mm.
Sasa unakuta umemweleza rafiki yako, alafu yeye ndiye anayetembea na mumeo na ndio anamueleza. Kwanza wewe ni 1 2 3 4, umeona? Sasa vitu kama hivyo vinaweza vikavunja mahusiano.
Yes.
Vinaweza vikavunja. Lakini mara nyingi inategemea wewe mwanamke, ndio pale unaangalia hisia zako. Nimeumia kiasi gani? Huyu mwenzangu anaonekana kweli amekosea, anaelekea kutubu kweli, ama huyu mwenzangu hajali kilichotokea, anaona ni kawaida, ana leseni ya kufanya hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio na amechepuka na nani? Na ule mchepuko kachepuka nao, alafu kuna maendeleo yanaendelea. Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio vinaweza vikafanya
Kwa hiyo muhusika aeke mezani sawasawa.
aweke mezani. Hata mimi nafanya marriage counseling hapa, nakuja amechepuka sasa mimi naondoka nini nini, naondoka, lakini kaniomba samahani, kaniletea sijui na kitenge, lakini sikubali.
Mm. Mm.
Kakuomba samahani, huyu mtu amemweka ni wake kabisa. Mimi nimesikia tu, sijui alikwenda wapi huko, kutoka kwenye mapombe yao akaenda naye. Naambia mama, nenda katunze ndoa yako nyumbani. Mimi ninavyofikiri huyu mtu hakuwa na nia ya wewe ufahamu, na kama anaona amekosea, wewe muangalie, anarudia tena.
Mhm. Mm.
Lakini kuna mwingine si tu anachepuka, analeta nyumbani. Mama mmoja ananieleza, actually si mama mmoja ananieleza, haya mambo ni yako, ni yapo.
Mm.
Mtu anafanya kipaimara nyumbani cha mtoto wake, alafu bwana ameleta mchepuko wake na binti wawili, wanawake wawili ambao wako kazini kwake. Kwa hiyo njoo naye, mje naye huyu ili mke wangu asifahamu kama. Sasa yule mwanamke ndiye anayepita anasevu, anamsevu mchepuko bila kujua. Mchepuko unamleta nyumbani kwako.
Hiyo ni extreme.
Umeona eh?
Mm.
Anamleta nyumbani kwako.
Mm.
Kwenye sherehe zote mchepuko anakuja. Mpaka mwisho unajiuliza, mbona huyu msichana kwenye shughuli zangu hakosi? Unaanza kujiwekea alama ya kuuliza. Lakini kuna mwingine mchepuko anamleta ndani kabisa.
Mm.
Nyumbani kwako kabisa anamleta. Na wakati mwingine pengine alishampeleka nyumbani, ndugu zake wote wanafahamu. Wewe ndio ulikuwa hujui. Kwa hiyo huna pa kuzungumzia. Ukienda kwa mama mkwe hamna kitu. Kama kumpigia mbuzi gitaa. Umeona? Sasa hayo yote hayo yanatokea. Kwa hiyo wewe kuvunja yale mahusiano inategemea imefikia wapi. Ni wewe uamuzi wako. Unaweza kuvumilia, unaweza kula ngwadu hiyo ukakaa bila raha kwenye ndoa yako, ama unataka raha na furaha aliyokuahidi.
Mm. Mm.
Aliyokuahidi. Sasa inategemea.
Sawa sawa. Nashukuru sana kwa ushauri huo, ni mzuri sana na ni maneno yenye busara. Naamini wewe uliouliza hilo swali utakuwa umepata majibu yako. Mama Terry, sasa tumeshaona kwamba kuchepuka ni probably ni tabia ya mtu binafsi, lakini sasa kuna wanawake wa baada ya mwanaume kuchepuka wanahisi kama wao wana shida, lakini unakuta mwanamke huyu amesimama kwenye nafasi yake. Kama ni kupika anapika, kama ni kufua anafua, kama ni kutenga chakula anafanya, yani anasimama kwenye nafasi yake. Kwa hiyo sasa mwanamke huyu anakuja anakuuliza, huyu hataki aulize sasa lile swali la niondoke au nisiondoke. Huyu anauliza nifanyeje ili mme wangu asifanye hivyo. Yani yeye kama mwanamke ajiwekeje ili mahusiano yake yasitenguke. Sasa mimi swali langu nikawa najiuliza hapa kwenye swala la kuchepuka, ishu ni mwanamke kwamba ana kasoro ama ana shida, ama kuna ishu nyingine hapa ambayo tuiangaliaje?
Ishu ziko nyingi. Kunaweza kuwa kuna kasoro kwa mwanamke, kunaweza kuwa kuna kasoro kwa mwanamume.
Kote kote.
Kote kote kunaweza kuwa kuna kasoro. Labda nianze kasoro za mwanamume. Kunaweza kuwa kuna kasoro kwa mwanamume, mwanamume anaona hawi appreciated. Umeona eh?
Okay.
Mwanamume anaona humjali. We unaona unamjali, lakini yeye haoni kama wewe unamjali. Kwa
Unazungumza lugha tofauti.
sababu kitu cha kwanza, Kwa mfano kabila ambalo natoka mimi baba yangu alikuwa Mbondei. Tunaambiwa sasa hapo, tunaambiwa kwenye ndoa, ukiingia kwenye ndoa, mtoto wako wa kwanza ni mume wako. Mtoto wa kwanza ni mume wako.
Wa kiume.
Awe mtoto wa kike awe mtoto wa kiume, lakini mtoto wa kwanza pale ndani ya nyumba ni mume wako. Kwa sababu kuna tendency, umebeba mimba miezi 9, sasa mtoto wa kwanza ukazaa, ukaona mbona mamake haji kumchukua? Maana siku za mwanzo unarudi na mtoto nyumbani, unaona kumwacha hospitali, unaamini sasa. Unaporudi naye nyumbani ndio unaamini kumbe huyu wa kwangu wa kweli kweli. Sasa unaona mbona hajaja, hakuna mtu amepiga hodi na kuja kumchukua mtoto, kwa hiyo kumbe huyu ni wangu. Sasa anaanza kwa kama doli lako la kuchezea. Kwa hiyo attention yako yote 103% ni kwa ule mtoto.
Ni kwa mtoto ya.
Mwanamume anaona yuko neglected. Kile ni kipindi kibaya sana ambacho mume anaweza akachepuka. Kwa sababu ile attention aliyokuwa ni mtoto. Mwanamume anataka sana attention. Attention yote anataka umpe. Sasa ile attention uliyokuwa unampa imehama kwa mtoto. Yeye hajali kwamba ni mtoto wangu na mimi. Anaona huyu mama saa hata kuambia yuko busy na mtoto.
Yuko busy na mtoto.
Kwa hiyo naye anakuwa busy na mambo yake mengine. Kwa hiyo tunaambia kwamba mtoto wako wa kwanza ni mumeo. Umkumbuke. Umeona eh? Sasa inaweza ikawa kuna kasoro kama hizo. Kwa hiyo mwanamke akisema kwamba mimi nafasi yangu niko vizuri kwa kupika, mwanamume hakufuata mapishi tu. Umeona? Kuna mambo mengi ambayo yanaweza akamfanya yule mwanamume asichepuke.
Yeah.
Kwa wewe mwanamke, kasoro zako wewe mwanamke ambazo huzioni. Lakini mwanamume anapenda sana sana mwanamke akainitiate yeye tendo la kujamiana.
Hiyo ngumu hiyo mate.
Rahisi sana kiuhalisia kabisa, kwa sababu hatuwafundishi binti zetu, kwa sababu yale tunawafundisha binti zetu wanaona kama ni misahafu, wanachukulia ndo gospel truth ni misahafu.
Kiuhalisia.
Lakini tukiwafundisha kujiexpress, watajiexpress. Naposema kujiexpress sio lazima in public, lakini jiexpress nyumbani kwa mume wako, hata siku nyingine, hata message tu. Bwana, nina hamu na wewe, maona kama saa haziendi, sijui itakuwaje leo. Yaani jitayarishe kabisa, yani gwaride la leo, hili la kukesha. Utamuona hata pita popote, hakuna kiti kirefu siku hiyo. No, ni kweli. Hakuna kiti kirefu cha baa kitakachomtosha ule bwana. Atakuja straight nyumbani moja kwa moja. Anangojea hilo gwaride hilo ulilomwambia. Sasa mwanamke anasubiria, mwanamme huyu alikutongoza mpaka mkaanza mahusiano boyfriend girlfriend. Ye huyu huyu ndio alichukua initiative, haya tuoane tuende kwa wazazi. Ye huyu huyu ndio alikuoa ndoa, alafu ye huyu huyu tena ndio hata akwambie kwamba nakutamani leo mke wangu.
Kila siku.
Kila siku. We hakuna siku unaomtamani mumeo.
Ipo lakini sisemi.
Sasa kule kuto kusema, ukisema mwanamme anaona kama anapaa, anaona umempa mabawa anaruka. Waulize wanaume. Yaani wewe ukainitiate kabisa. Umefanya shughuli zako, mmekula, mmemaliza nini nini nini, haya haya, kama kuna watoto wameshalazwa na nini, umekoga vizuri, umevaa night dress kako kazuri, naambia mume wangu mimi leo mimi na wewe nimekutamani bwana. Darling, vipi leo? Kumbe na mimi mume wangu, mke wangu, kumbe naye tendo hili eh? Ukamsifia. Wewe umsifie, umekaa tu. Hata kumwambia mume wangu performance yako leo
Sawa.
safi sana, nimefurahi sana. Sasa yeye ndio mwenza wako wa maisha. Kwani usimwambie?
Ndio.
Si ni mpenzi wako, mwandani wako.
Ndio.
Sasa unaonaje aibu kumwambia ikiwa hilo tendo mnalitenda? Leo ghafla imekuwa ni aibu.
Tumezoeshwa tu kwamba mwanaume ndo ana initiate.
Sasa ndio nakwambia
Ndo yuko front muda wote.
hiyo front line hata mwanamke. Mbona siku hizi wanawake wanatongoza? Mbona wanawake wengi sana hapa Tanzania ndio wanaotongoza wanaume, hata waume za watu, na wakawatoa hata waliokuwa ndani. Wanawezaje? Alafu akiingia ndani anashindwa nini? Kwa hiyo kitu kikubwa sana kama mwanamke na wewe una initiate sex. Kama una initiate, mwanamume ana prefer sana. Kwa sababu anaona kumbe na mimi urijali wangu, mwenzangu namfurahisha, kwa hiyo anafurahi na anapenda.
Kwa hiyo kuinitiate tafsiri yake kwake ni kwamba unapenda performance yake.
Ehe, definitely.
Okay.
Una unamrigadi kama ni mwanamme.
Kwa sababu mwanamume anapokuwa powerful, pale ndo anapokuwa powerful.
Yes. Yeah.
Pale mwanamume ndipo anapokuwa powerful. Sasa wakati mwingine hii kidogo na mimi nichepuke kidogo kwenye hii.
Mhm.
Wakati mwingine wanawake tunafeili mwanamume anapokuwa kwenye lowest yake.
Mm.
Vyeti feki, kaachishwa kazi. Au katenguliwa tu uteuzi, katenguliwa.
Mm. Mm.
Au kapoteza kwenye biashara.
Mhm.
Basi mwanamke tena anageukia ukutani.
Mhm. Hapo tunapaswa tufanyeje?
Ile inamvunja mwanamme moyo sana sana sana, na anaweza kabisa, wanaume wengine anachepuka kulipiza kisasi tu. Hakuwa na sababu yote ya kuchepuka, lakini anachepuka, umehurt his feelings, analipiza kisasi. Ule ndio wakati unampampa ule mwanamme kumwonyesha ile togetherness, yani kumwonyesha kama mko pamoja. Lakini si ndivyo mlivyo hapa?
Oh. Mm.
Eh?
Mm.
Kwa hali zote, mpaka in sickness and in health.
Mm. Mm.
Sasa mwenzio ameumwa basi.
Taki tena.
Eh? Kwa hiyo pale ndipo mnaposhikana. Ama wewe mama basi umepata cheo basi huyu tena hapana. Na vyoo ni dhamana vinaporomoka.
Mm.
Eh?
Mm.
Sasa pale yani unamwangalia akiwa kwenye lowest ukawa naye, huyu mwanamme atakuganda kama luba. Atakuona wewe ni mwenzake kweli kweli. For better or for worse. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Ama ameumwa alafu angalia tu vile ulivyomjali. Ameumwa wewe uko Lucy, basi baba anaoma, mimi nakimbia kazini, kwa hiyo umwangalie, unasikia, umpikie hivi na hivi na vile. Lakini umekwenda kule hata kuuliza mume wangu unaendeleaje, hata simu na simu tunazo sasa hivi, message, hata tukitaka kufanya wanasema nini, video call, akaona unamjali.
Mm. Mm.
Kwa sababu kumbuka ni mtoto wako wa kwanza.
Yeah.
Akaona unamjali, lakini pia na wewe pia unapenda kujaliwa.
Ndiyo.
Mtu anapokujali unajua inapendeza, inatia moyo, inafurahisha, unajua huyu anajali.
Sana. Mm. Sana. Mm. Mm.
Sasa wewe mwanamke unaweza ukawa unapika vizuri, inaweza ikawa hata hilo tendo la ndoa unafanya vizuri, lakini mwanamume anaona kuna mapungufu, humjali.
Kujali tu.
Hujali tu.
Mm.
Humjali.
Okay.
Amevaa nini asubuhi? Hata tai imekaa vipi ungeirekebisha.
Mm.
Sisemi ndio yote, kwa sababu hata mwanamume pia inatakiwa pia afanye vile, it takes two to tango.
Yeah.
Hata mwanamume pia mke wangu, mbona unaenda kazini, mbona hii nguo iko hivi? Hebu angalia, unaona kwenye pindo hapa, mbona kama pamefumuka? Ka notice. Wewe ulikuwa hujajua.
Mm. Mm.
Lakini mwanamume ndio zaidi, maanake mwanamke ni maridadi by nature.
Mm.
Lakini mwanamume ukamwacha soksi kavaa siku tatu hazikufuliwa, Unaona bukta yake. Sisemi lazima ufue wewe, lakini nguo safi, ana handkerchief nzuri mfukoni, vitu kama hivyo.
Mm-mm. Uhakikishe. Okay.
Je, ananuka kikwapa, jasho kali, ama miguu, harufu miguu, amini vitu kama hivyo. Sasa anaposema akaamua kuchepuka, akachepuka, alafu akaona kule yule mtu anamjali, anakatwa mpaka kucha, harufu ile ya miguu haipo tena, anasuguliwa na limao.
Basi.
Umeona, wakati mwingine tunapoteza.
Kwa kuwa umeisha hapo. Umeisha hapo.
Pamoja na kwamba sasa hivi ni ngoma draw.
Mm.
Mwanamke naye usipomjali naye anaweza akachepuka.
Yeah.
Lakini leo tunazungumzia mwanamume anapochepuka. Siku nyingine tutazungumzia mwanamke anachepuliwa na nini.
Mm. Eh.
Kwa mwanamume anaweza akachepuka hata wewe ukaona kama huna kasoro. Lakini mwingine inategemea ni mental issues
Mhm.
alizozibeba kutoka utoto wake, alivyokuzwa kwao. Alimwona baba yake ana wanawake wengi, baba ana mama nyumbani, lakini safari za baba za michepuko yake mtoto yule alikuwa anapelekwa, mtoto anaona.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo akaona kama baba alifanya vile ni halali,
Mm.
akahalalisha na yeye. Ama aliteswa baba na mama yake,
Mm.
alikuwa anaona kabisa kama mama hamjali baba, hakuwa anamjali baba.
Mm.
Mtoto anayo ile. Mwanamke atakaye kuwa naye hata muamini, ataona ni mama alikuwa amjali baba, kwa hiyo hata mwanamke inaweza ikawa hivi.
Anaishi naye kwa machale.
Kwa hiyo ana issue zake hizo. Umeona? Lakini vile vile company, Marafiki zake wote wanne aliokuwa nao wana michepuko, yeye ndiye hana, wanamcheka.
Yes. Mm-hmm.
Wanaenda kwenye viti virefu baa, wanakunywa, wakati mwingine ni pombe, mume ni cha pombe. Akishalewa yeye haelewi tena, hata akichukua mchepuko anamwita mke. Mama watoto. Mama Musa, vipi Mama Musa? We bwana, mimi sio Mama Musa. Ah, Mama Musa. Ndio nakueleza. Kwa hiyo anachepuka. Kwa hiyo viko vitu ambavyo vinaweza vikamsababisha mwanamme akachepuka, hata mwanamke usijue kwa nini, lakini kama we ni smart woman lazima ujue.
Ukachepuka. Yeah.
Kwa hiyo kumzuia mume wako asichepuke, kwanza muelewe.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Muelewe mumeo vizuri. Ukishamuelewa mume wako vizuri, utajua namna ya kuweza
Mm. Ya kwenda naye.
Si rahisi kuchepuka. Wanasema Mfalme Suleiman aliyekuwa kigwaruzi kupita wanaume wote ambao Mwenyezi Mungu ameshawaumba duniani, alikuwa na wake 700 na suria 300.
Mm. Yeah. Okay. Mm.
Michepuko ilikuwa 300 na wake wa halali 700, na wote alikuwa na jamiana nao. Malkia wa Sheba alivyosikia kutoka Ethiopia akasema mimi namtaka huyu mwanamume kigwaruzi. Kwa hiyo akaenda.
Mm.
Lakini alikwenda kwa staili ya peke yake. Alivyofika karibu na kufika kwa nani hii hekalu lile kasri la Suleiman, alijiingiza kwenye ragi kama alivyozaliwa, akatoa nguo zote. Alafu ragi ile ya nyuzi za dhahabu akavingirishwa kule, akasema mkifika mkimpa mwambie akafungue chumbani, asifungue sebuleni.
Yeah.
Likabebwa zulia lile mzobe mzobe mpaka chumbani. Kufika chumbani kule akasema tena afungue kwa peke yake. Suleiman akafungua akatoka. Binti mzuri kuliko Cleopatra.
Wacha.
Pale pale Suleiman akaona hapana, hii ngoma hii inaweza ikawa drone. Unaambiwa kwa siku 365 za mwaka Suleiman hakulala na mwanamke mwingine yeyote katika wale 700 na wake na wale 300 masuria. Alikuwa na Queen of Sheba tu kwa siku 365. Wanajamiana na Queen of Sheba siku 365. Wale mama hakuingia hedhi. Alikuwa anajua alikuwa anafanya nini hedhi isije. Siku 365. Na Suleiman anasema katika wanawake wote ambao nimeshalala nao katika maisha mpaka jini,
Mm.
sikuweza kumfahamu Malkia wa Sheba. Sikuweza kumfahamu. Kila siku nilikuwa naona kama nalala na mwanamke mwingine.
Ndio.
Sasa hizi mbinu hatufundishi siku hizi.
Yeah.
Hatufundishi watoto wetu. Kuna mbinu za sawa, sio kama hizo za Malkia wa Sheba, lakini tuna mbinu kwenye unyago. Wanawake tunafundishwa.
Mm. Mm.
Kina mama wengi tumechezwa, sio misungo. Lakini sasa mabinti zetu hatuwafundishi, tunategemea siku moja kitchen party ameshajua kila kitu. Hatuwafundishi mbinu za mwanamke akuone tofauti, mchana uko tofauti, usiku ukifika kitandani uko tofauti.
Mm. Mm. All right.
Kwa hiyo mwanamke wengine sasa
Mm.
hawafahamu namna ya kuweza kuwaghilibu waume zao kabisa, akili kabisa kabisa. Kila akikaa nakumbuka tu, kila akikaa na kukumbuka wewe, kila akikaa na kukumbuka wewe. Hana time tena. Akienda kwa mchepuko akimwona kwanza anaanza kumuona sijui mchafu, sijui anaanza kuona nini, anaanza kuona vitu mbalimbali. Lakini nyumbani kwako pazia limekatika, limetoka, limening'inia hivi.
Mm. Mm.
Ehe, chumbani akiangalia kuna mabuibui. Ami kuna vitu vingine mwanamume akwambia lakini ana notice.
Mm.
Umenielewa? Sasa unapika, umepata mimba nyingi tu, umezaa watoto unao wengi, unasema kwa nini mume wangu anachepuka? Mimi mbona naona anaenea kila mahali? Huenei. Akienda kwingine anaona kuna vingine.
Mm.
Kwa hiyo lazima uweze kuenea ili uweze kumweka mtu wako.
Oh yeah.
Na wanaume siku hizi pia nao inabidi waenee waweze kuweka wake zao.
Mm. Mm.
Na zamani walikuwa wanafundishwa wote, wanawake wanafundishwa na wanaume wanafundishwa.
Yes. Mm. Sawa sawa. Haya, hiyo dozi imetosha kabisa, Mama Terry. Yaani hapo umesawazisha vizuri kabisa. Swali jingine nimelipokea ni kwamba huyu ni mwanamke anauliza, je, ukiingia kwenye ndoa ukagundua mwanaume ana uwezo wa kibiolojia wa kukuridhisha, hii unafanyaje? Kwa sababu wanasema vitabu vya dini vinatuambia usifanye kabla ya ndoa.
Na huyu ametii amri kwamba ametekeleza maagizo, amefanyaje, kila kitu amezingatia. Lakini sasa ameingia kule, amekuta hali tete. Kwa swali la kwanza linakuja, je, tu test kidogo ili tujue ladha au tusubiri hiyo ilikuwa labda bahati mbaya?
Sasa liko triki kidogo hilo swala, lakini sio kwamba tunashindwa kulizungumzia. Kwanza sijui ni wanawake wangapi sasa hivi ambao watakuwa wanangojea mpaka wakiwa kwenye siku ya ndoa ndio wafanye lile tendo. Kwa sababu zamani ilikuwa you are my first.
Yeah.
Kwa hiyo kwamba mtu amekaa amejitunza mpaka siku ya ndoa ndio.
Yeah.
Lakini sasa hivi ni kwamba akiolewa mtu sasa hivi anasema kwamba hii ndoa sasa inakataza nisilale na wanaume wengine. Umeelewa? Zamani ilikuwa mwanamume ndio huyu tu, lakini sasa hivi ni kwamba sasa kwa sababu kuna huyu basi niwaache wengine wote, nisiende na mwingine yote, ni huyu tu.
Nimekuelewa.
Umeelewa?
Yeah.
Kwamba nimeshalala na nani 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 nani, lakini kwa sababu nimeolewa basi wale wote niwaache, na wengine pia watakao kuja baadaye kunitongoza nisiwakubalie, nisilale nao.
Ila kwa sababu nimeolewa.
Ndio ilivyo sasa hivi.
Kweli.
Vitabu vya dini, kama mwanamme ameoa mwanamke na hana uwezo kabisa wa kufanya tendo la kujamiiana, ile ndoa inatenguliwa.
Ndio. Yeah.
Mimi najua hiyo kwa Wakristo, lakini naamini hata kwa Waislamu. Kwa sababu ndoa maana yake kuzaa. Mnaoana mjenge familia. Kitu kikubwa kwenye ndoa ni kwenda kuzaa. Unajua katika viumbe alivyoviumba Mwenyezi Mungu ni binadamu peke yake ambaye amechukua seksi kama burudani. Lakini wanyama wote tunaowaona ni yule jike akiwa kwenye hali yake ndio dume anapanda kwa ajili ya kuzaa. Lakini wanadamu wamechukua kama pia ni burudani, ni kuzaa na ni burudani. Sasa wanapooana watu, kitu tunachoangalia cha kwanza ni kupata watoto. Sasa tendo lile kama mwanamume hawezi, ina maana hakuna kupata mtoto. Kwa hiyo ndoa ile ni batili. Hii ndoa inabidi itenguliwe. Kwa ninavyofahamu kwa vitabu vya dini ya Kikristo. Lakini naamini hata kwa Waislamu sidhani kama mwanamume atakuwa hawezi kitu alafu aoe mwanamke wakae tu bila kuzaa. Hilo la kwanza. La pili, huyu kijana, huyu mwanamume anayeoa, mimi naamini hapa sio kwamba hawezi kabisa. Ama ni yule ambaye nimeshasema hawezi kabisa, ndoa inatenguliwa.
Yaani unakuta
Lakini hapa ana mapungufu. Anaweza lakini hawezi vizuri.
hawezi vizuri.
Sasa huyu mwanamke ambaye hata siku moja hajaona hilo tendo, anajuaje kama huyu hawezi vizuri? Kama ndio mara yake ya kwanza kabisa, anajuaje kwamba hivi sio sawa? Manake inabidi kwamba keshacheza huu mchezo aweze kujua. Sasa hajawahi, ndio mara yake ya kwanza, anajuaje kama ni sawa?
Ni Mama Terry.
Lakini kwa zamani makabila mengi ilivyokuwa, hata kabila nalotoka mie, zamani makabila mengi ilikuwa siku ya ndoa kungwi anakwenda mwanamke ule, manake walikuwa wanaona isije kawa mwanamume hawezi. Kwa hiyo kungwi anakwenda anakaa, wengine wanasikiliza, anaweza kawa mbea anasikiliza, wengine alikuwa anakaa chini ya kitanda, inategemea makabila. Lakini ndio anahakikisha kwamba tendo lile limefanyika. Wale kule wanasema mtoto wetu rijali, na hawa wanasema binti yetu naye alikuwa salama. Kwa hiyo ni heshima kwa wazazi, binti amekutwa ni salama, alikuwa bikira. Kwa hiyo wanajua kama hakuna tatizo. Manake walijua kwamba inawezekana kuna tatizo labda aidha kwa binti yetu alishawahi kwenda na mtu mwingine, ama kwa kijana. Na kama kijana alichepuka na ule binti kisirisiri, basi anasema jamani, ni mimi niliyeharibu, ni mimi. Anajihami mapema ili binti asiingie aibu. Ehe. Kwa hiyo walikuwa wanajua kama huyu kijana ni rijali. Na wengine katika mafundisho ya vijana hawa kabla ya kuoa walikuwa wanafanya test ya kujua urijali wa ule kijana.
Okay.
Wanatesti kabisa, wazee walikuwa makini, wanatesti kujua urijali wa ule kijana kabisa. Kuna namna zao wanazofanya, wanaangalia hata asubuhi, kaamkaje kijana vipi, naona wanafahamu.
Mm.
Maanake unajua hivi vitu si vitu vya kuficha sana.
Yeah.
Tunaficha sana, ndio maana mambo yanakwenda kombo.
Yeah.
Kijana asubuhi, mwanamme, wanaume wanaonisikiliza wanafahamu. Asubuhi wanapoamka wanajijua tu kwamba mimi rijali, ndio urijali wako ule.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo wazee walikuwa wanafahamu ile na wanafanya testi zaidi kuweza kufahamu huyu kijana yuko sawa sawa. Lakini kuna wakati mwingine wengine wanasema kasoro maumbile. Mwanamke amekwenda kule alafu anakuta kwamba yale maumbile ya mwanamme, mara nyingi sana malalamiko yanakuwa kwamba maumbile ya mwanamme ni madogo sana. Lakini mimi nasema wala hiyo haizuii kitu.
Mm.
Haizuii kitu kabisa. Sijui kibamia, sijui nini nini, ni watu wanaiweka kwenye hisia za watu. Nyuki mdogo huuma, nyuki mkubwa huvuma.
Oyo.
Huyo nyuki mdogo huuma, nyuki mkubwa huvuma.
Nyuki. Muuma. Uvuma.
Huyo huyo mdogo huyo na mimba anaweka. Na watoto wanazaliwa na kibamia chake.
Mm.
Maumbile madogo si neno, si shida.
Si shida
Shida ni wewe mtumiaji wa hayo maumbile yako madogo, kukosa mbinu.
kukosa mbinu.
Na mwanamke vile vile afundishwe.
Mm.
Kama utakuta hali huyo hajaenda, hajawahi kwenda na mwanamume. Kama ukikuta hali ni hivi, basi ziko staili, mbona wanaridhishana vizuri tu. Labda kama alishachepuka sana huko, akaweza kuona saizi zote, ndio yeye mwenyewe psychologically kwenye kichwa chake sasa kama anaona hilo ni tatizo.
Mm.
Kwa sababu wako wengine ambao tuna maumbile hayo hayo, ambao huyo mwanamke anaona kama akiwa mwanamume na maumbile haya ndio mazuri, na bado asiridhike chochote na hayo maumbile tunaosema ni mazuri, na hawezi kuridhisha wake zao hata kidogo.
Mm.
Wapo. Kuridhishwa kwenye tendo la kujamiana si saizi, ni mbinu.
Safi sana.
Ni mbinu. Hilo tendo linataka usanii, unakuwa msanii.
Yeah.
Kuna usanii, kuna namna zake, kuna usanii.
Usibweteke tu.
Sasa wewe si msanii kwamba bado kwa sababu Mungu amenipa kiungo hiki basi nikifanya hivi. Kuna wengine na maumbile yao hayo ambao wanayasema wengine saizi wanazozisema, lakini hawawezi kumridhisha mwanamke hata kidogo.
Sawa sawa. Wow. I think kwa leo tuishie hapa. Tumekuwa na wakati mzuri sana na Mama Terry, na nakuahidi kwamba hii ni to be continued. Hatutaishia hapa, tutakuwa na session nyingine na session nyingine, mada tofauti tofauti. Mamangu huyu yupo na amenipa uhakika kwamba tunaweza tukaa, tunakuja hapa tunafanya vipindi vyetu safi kabisa. Kwa hiyo naamini leo mwana SnS umepata kitu kikubwa sana cha kujifunza kwa wewe uliye single na hata wewe ambaye uko kwenye mahusiano ya ndoa. Naamini kabisa haujatoka bure. Kwa hiyo kwa leo naomba tuishie hapa. Mama Terry, utaje mtu akikuhitaji kwa hayo mambo. Nadhani utaje mtandao wa kijamii akufollow alafu aku-DM kule.
Mimi niko kwenye Instagram ndio natumia sana, na Instagram yangu ni Mama Terry TZ.
Mama Terry TZ.
Yeah.
Kwa hiyo kwa wewe uliyetizama kipindi hiki na ukapendezwa na mazungumzo haya ya Mama Terry, nenda Instagram kamtafute Mama Terry TZ. Sina cha kuongezea, mimi jina langu ni Irene Kamugisha na naamini umeenjoy mada ya leo. Nipo kwenye mitandao ya kijamii Irene Kamugisha underscore Instagram, TikTok niko kama Irene Kamugisha. Ukinipata kwenye mitandao miwili basi utakuwa umenipata kote, Facebook, Twitter na kwingine kokote, lakini mara nyingi niko active Instagram Irene Kamugisha underscore. Na maswali haya mara nyingi nayapata huko kwenye DM. Watu wanakuja wanauliza maswali na mimi naona haya maswali yananielemea, kwa uwezo wangu siwezi. Ndio unaona nawaleta watu wenye busara zao kama akina Mama Terry waweze kutung'amua ili tuone tunaendeshaje ili gurudumu la mahusiano. Asante sana, tukutane tena kwenye episode ijayo.